Hao hao walioumia litani yao ni madharau. Huna habari nao kabisa. Miaka mingapi imepita hujawatembelea wazazi? Miaka mingapi imepita hawajui hata kale ka message ka sisi kwetu kanasema imethibitishwa, confirmed, kwamba umepokea kutoka kwa wazazi wako. Wiki yote hii kuna kale ka message kameenda kweli, lakini angalia unavyowatumia malaya. Wakisema tu nataka kusuka, usijali, mama akisema nimemisi nyama, tuvumiliane kidogo, tuvumiliane kidogo. Yani mama tuvumiliane, malaya zinaenda korokocho mkwe. Alafu tunasema wenye akili wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Amen. Kwa mafundisho haya mimi sitakuwepo jioni, na nimekwambia mimi nipo. Hivi ndio tunamalizana. Ndio maana nilianza mwanzoni ni kwa mpole mpole, leo ni mwisho, finali. Finali siku zote naondoka na miguu ya watu. Na wengine mmekwepa semina nzima hamkuonekana. Leo mmekuja, lazima niwakandamize dozi yote, hata yale ambayo kuwepo tumalizane. Hata mkimwambia Pastor Kokonyo alitusema, sasa yule ni rafiki yangu na vile ana busara atasema, oh, Mgogo mengi na nazidisha. Oh, moyoni anasema yes. Mnafikiri hivi nahubiri hayuko ni laini, yuko ni laini, ananifuatilia hapa. Kwa naangusha hizi nondo anazisikia. Akirudi atakuja kusawazisha, lakini mimi tayari nimekulima. Amen. Hallelujah. Wangapi wana wazazi wao wako hai? Hey. Wote wako hai. Wanatunzwaje? Wanaishi nyumba gani? Wanalala sehemu gani? Unasema haturuhusi kuangalia kitanda cha baba, lakini huwezi kukadiria kwamba kwa miaka yote hii kagodoro katakuwa kameisha, kwa miaka yote hii mablanketi yatakuwa yameisha. Kwani ukiwapelekea blanketi jipya magodoro mapya hawatalalia? Mnafahamu magodoro? Rara godoro kameisha, kamekutana na mbao. Tu blanketi hamna, wanajikunja. Alafu wewe huku huku una maisha mazuri tu, huna habari nao. Wakati wa sikukuu wewe unapanga mavyakula tu, sausage, nyama kavu, si ya mchuzi, we si nini nini. Ndio maana mkila hivyo mnahalisha, kwa sababu hamjui kinachotibua tumbo ni nini, rana. Kwa mnawachaje wazazi wako kule wanakula maharage mpaka matumbo yanasema tumetubu? Wewe huku unakula masausage tu, unakula vitu gani? Unajua pastor, utanisamehe, kuna vichwa vya watu havitakiwi mahubiri ya kistaarabu. Kuna vichwa vinatakiwa mahubiri ya kina Mgogo ambayo yamekosa hekima na busara, ndio vinasaidika. Ukihubiri kwamba Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, anawapenda hawa wamezao wazazi wao, hawa ni nyundo. Nataka ukitoka hapa unapitiliza M-Pesa. Ukitoka hapa unapitiliza kwa kumbuka wazazi wako. Wewe unafikiri nisipowasemea mimi, nani atawasemea? Nani? Na wazazi wako wanavyokuogopa. Nani? Wale tulio sacrifice maisha yetu ndio wanaotuumiza. Daudi amejitoa, amefanya kazi kweli, kashinda vita, anampigia na muziki, bado anakwepa mkuki. Ashukuriwe Mungu kwamba pamoja na ubaya wa Sauli, Mungu hakumwacha Daudi. Unajua kuna watu ambao wametuendea kwa waganga, sisi hatujui. Wameenda kwa nguvu za giza ili watumalize, sisi hatujui. Mikuki imetukwepa.
Yaani Mungu ametuepushia hiyo mikuki, ametuepushia hiyo mishale ambayo watu ndio maana siku moja nikasema usifikiri kila anayekupigia simu kukujulia hali amekukumbuka. Wengine sio kwamba amekukumbuka, anataka kujua mshahara aliotumwa umefika. Anakupigia, unaendeleaje? Ah, salama, salama. Mama naendeleaje? Naye mzima kabisa. Unajiuliza huyu mtu mbona anasisitiza hii kwa msisitizo kabisa, salama kabisa, watoto wote wako salama. Unajiuliza kwa nini? Kumbe alituma mishale, malaika wakaipiga huko juu kwa juu, ikaenda huko, malaika wakazuia, wakashangaa. Ndio maana kuna watu wanakuita mchawi, wanapotuma mishale haifiki, wanajua haifiki kwa sababu na wewe umeji nani, kumbe wala. Jina la Yesu, damu ya Yesu, malaika wanatuzunguka, nguvu za Mungu ziko pamoja nasi. Yaani Mungu ametulinda, yaani Mungu ametutendea makubwa. Yaani kuna watu wanaona wivu kukuona uko hai, wanaona wivu kuona unafanikiwa, wanaona wivu kuona mambo yanakunyokea, wanaona wivu kuona mambo yako sawa. Ni kwa sababu wamefanya jitihada mbalimbali wa kuleti down. Wanashangaa ile nguvu wanayokutumia kukuleti down ndio nguvu Mungu anakutumia kukulift. Ndio Mungu atakutetea. Wewe ishi kwenye mstari ya kimungu uone Mungu atakavyokutetea. Wanaokuwazia mabaya ni wengi mno. Wanaowaza mafanikio yako, utafikiri walichangia, utafikiri wamekupa mtaji, utafikiri walikusomesha, utafikiri hawajahusika kwenye chochote, lakini bado wanaumia. Amen. Ndio. Siku moja nilikuwa nahubiri kijijini, kijiji fulani hivi. Kina sifa za wachawi. Wanaua watu. Kile kijiji mpaka maendeleo yamekwama. Ukijenga nyumba nzuri, ukifanya kitu cha maana. Hasa nikawahoji. Nikasema nyie wachawi, hivi mkimroga mtu ambaye hata sio ndugu yako wala huna connection naye, unafaidi nini sasa? Kwa sababu hata ukimroga mali wewe huwezi kuchukua, mke wake hutachukua, mume wake hutachukua. Kama amenunua kabaiskeli ni ka kwake, ni ka kwao kwenye familia. Wewe una enjoy kitu gani? Yaani kuna watu wana roho za kichawi, yaani anakuharibia wakati hata hawezi. Elimu yako ndogo, unataka kumharibia profesa. Wewe ndio utaenda kufundisha chuo sasa na darasa lako standard 7. Mambo ya ajabu. Kuna watu ambao umewasaidia sana, lakini ndio wanakuumiza. Kuna wengine makanisani humu, unamfungulia mtu milango ajulikane kwenye huduma. Kwa sababu Mgogo mnayemuona hapa, nimepita kwenye mikono ya watumishi wengi walionipa nafasi ya kuhubiri, walionipa connection. Nazunguka Kenya hii kwa sababu ya Kokonyo. Alafu leo ndo unaanza kumsema huyo Kokonyo sasa. Unaanza kumsema mabaya Kokonyo, wakati Kokonyo kanifungulia milango. Tumezunguka na rafiki yangu huyu, amenizungusha sehemu nyingi, lakini connection ni Kokonyo. Alafu unashindwa ku appreciate watu walio kuintroduce kwenye huduma, unaanza kuwapiga vita. Kuna wengine mlikuwa hamjulikani uimbaji wenu, lakini kuna watu wakawajulisha, wakawaweka connection, ukafahamika, ukaanza kualikwa huku na huku. Unaanza kumsema vibaya aliyekupa connection zote hizo. Haya, usimuone huyo ana matatizo haya, nimewahi kukaa naye karibu, mwimbaji wa hovyo. Hey. Inakusaidia nini? Wale tuliopambana kwa ajili yao ndio wanaotuharibia. Amen. Yule dada uliyemintroduce kwa kaka fulani ndiye anayekusema vibaya. Baada ya yeye kuolewa, asema wazuri tunaolewa, wanabakia wabaya. Huyo kaka uliolewa naye wewe hukumjua, kuna mtu alikupa connection. Uwe na adabu. Amen. Tunaelewana wapendwa? Wangapi wananielewa ninachokisema? Msiponielewa nyie mtandaoni wananielewa. Kule wanaitikia amen. Barikiwe baba. Yes, ni kweli. Kwa hiyo Yangu ni nini? Idhibiti nafsi yako inapotaka ufanye mabaya kwa watu waliokutendea mema. Wakati mwingine uwe na moyo wa shukurani, hata kama wale uliowasaidia wamefanya vizuri sana. Sasa usiumie, usipende kutangaza tangaza, maana kuna wakati mwingine mtu anamfungulia connection ndio unamwambia kila mtu huyu hakujua biashara, huyu ni mimi. We nyamaza, yeye atakusema mbele ya watu, huyu ndio amefanya hiki, huyu ndio. Wewe ukishafanya nenda. Waswahili walishasema tenda wema nenda zako. Mungu ndiye atakaye kushukuru kwa mambo hayo. Kuna watu wengi tumewatendea mema, wametulipa mabaya, yasikusumbue. Niliwahi kuambia ushuhuda wa binti mmoja aliyemsomesha kaka. Si mmezoea kaka ndio wanasomesha mabinti. Sasa binti akamsomesha kaka mmoja. Alikuwa yatima, yeye na mdogo wake. Akawasomesha, yule kaka akampeleka chuo, akamsomesha, akamaliza. Siku ya graduation anaenda, kwa sababu walikuwa wamepanga kwamba wataoana. Kwa akajua namsomesha husband to be. Ndio maana vitu nikiongea hapa, watu unajua kuna kipindi fulani nilihubiri hapa nikasema mchumba asomeshwi. Mchungaji, mchungaji. Nikasema masomo ni ya wazazi wake, sio yako wewe. Mchumba wangu mtarajiwa. Kuchumbia sio kuoa. Kuchumbiwa ni kipindi cha mpito cha kuchunguzana tabia. Sasa mnachunguzana alafu ndio unamsomesha chuo, unamfanyia nini? Mwisho nakutana libonge la mwanaume ambaye amekuzidi wewe, anaenda unatafuta kamba. Kamba ni za ng'ombe, unatafuta kamba kupeleka wapi? Niliwaambia fiancé mpe vimatumizi vidogo vidogo. Akitaka kusuka nywele za kawaida. Kama vinginevyo aongezee na yeye akasuke za gharama. Akitaka matumizi madogo madogo ili akikuacha yasikusumbue. Unasomesha mamilioni ya hela mchumba. Sasa kale kabinti kakamsomesha kaka wa watu. Siku hiyo sasa wanaenda kwenye graduation, akanunua maua, kanunua nini. Kufika pale akakuta shingo ina maua tayari. Alafu mtu akaweka mkono hivi. Akasema labda walikuwa wanasoma naye, akasogea. Hey baby. Akasema nani? Hey, kwani? Akasema samahani, nakushukuru kwa msaada wako, lakini huyu ndio mke wangu. Kwa hiyo wewe nakushukuru kwa msaada. Ananishuhudia, anasema mchungaji, miguu ilikufa ganzi, nikasimama kama yale masanamu yanayojengwa kwenye roundabout. Nimekaa hapo na maua yangu. Kusogea siwezi, kurudi nyuma siwezi. Nikakuta hao wamebebana wanaenda, nimebaki na maua yangu. Akasema, nikasema suluhisho la mwisho ni kwenda kutafuta sumu. Akatafuta sumu ya kuulia panya. Mnafahamu panya? Akanunua hiyo sumu, akaenda nayo nyumbani. Akasema nikinywa kukiwa mapema watu wataniona, watanikimbiza hospitali. Ninywe usiku ndio nife. Maana tumenunua mashamba, nimeandika kwa jina lake. Tumenunua vitu gani kwa jina lake, na vyote nimemuonyesha. Sasa mimi nimebaki na nini? Si bora nife tu. Ana usiku kabla hajanywa, rafiki yake mmoja akamrushia klipu ambazo nilihubiri ujinga wa mtu kujiua kwa sababu ya mtu. Nimezungumza mle, huyo mtu mzima mlikutana mkiona nini? Na unakufaje? Si nimesema yale mawe yangu yale na urushaga yale. Akasema huyu baba atakuwa mchawi. Amejuaje? Lakini sio yeye aliyenirushia. Rafiki zangu amejuaje? Akasema huyu baba ameokoa maisha yangu. Akakusanya sumu, tupa chooni, akasema sijiui na nini. Akaanza kunitafuta. Kipindi hicho tulikuwa hatujaweka namba mtandaoni. Tafuta kwa miezi 6. Baadaye akaja akaipata namba. Ndio akanipigia, mchungaji, uliokoa maisha yangu. Mimi nilitaka kufa. Ni kweli kuna mtu nimemtendea mema alafu akaniacha. Yale yale unayoyasemaga yamenikuta mimi, nilitaka kufa, lakini nashukuru kwa ajili ya maneno yako na zile klipu zako zimeniokoa. Nikamwambia mwanangu, haujaingia hasara, kwa sababu ulifanya kwa moyo uliweka kwenye akaunti. Mungu atakupa. Nikamwombea. Nikasema Mungu mkumbuke alisomesha yatima. Hata kama njia hazikuwa sahihi sana, lakini mkumbuke zile pesa zote alizosomesha azidraw zipatikane. Unajua ndani ya muda mfupi akanipigia akasema, mchungaji, yale maombi Mungu amejibu. Akasema he? Akasema nimepata mwanaume. Si unajua kuna mwanaume na wako wanaume. Akasema nimepata mwanaume. Wakafunga harusi ya kifahari kweli kweli. Maisha yao yako vizuri. Akasema mchungaji, nikitaka mimi kutoka naingiza tu mkono kwenye drawer, ile ufunguo natoka nao, sijui hata gari. Nikifika nje nabonyeza tu twi, ile inayolia twi twi, najua kumbe ndio ile pale. Sasa magari yamepangana hapa nje, utafikiri tunauza. Lakini ya kwao ya kutembelea. Yule jamaa walikaa mwezi mmoja na yule mke wakashindwana. Anarudi sasa, oh, alikuwa shetani, alikuwa shetani. Nikamwambia mwambie huyo shetani aende kanisani akakate shauri. Kwa sababu wewe mambo sasa yamesha kunyokea, mambo yako sawa. Wakati mwingi wale tuliowatendea mema ndio ambao wametuumiza, wametutendea mabaya, sio makosa yao. Nafsi zilikuwa hazijadhibitiwa. Idhibiti nafsi yako inapowaza ufanye mabaya. Hebu fika mahali tambua ya kwamba Mungu aliyewafanya wale watu wakutendee mema yuko hai. Sauli amepiganiwa, amepambana. Daudi amepambana, anakuja kulipwa mkuki. Ni watu wangapi umewarushia mkuki waliokutendea mema? Watu wangapi umewalipa maovu? Ni watu wangapi umewachafua wakati walikufanyia mema? Ni watu wangapi ambao wamekufanyia mambo mazuri lakini wala huna habari kabisa? Wengine hata viongozi wa kanisa walikuja kukuona ulipofiwa, unasema yani ile kanisa walileta mifuko mitatu, mifuko ya sukari mitatu. Tulisema hapa kwamba kwani wakati unajiunga na kanisa ulitupa condition kwamba najiunga na hili kanisa, nikifiwa mlete carton, mlete hiki. Ungetuambia mapema ili tuone kama bajeti itaweza. Sisi ulituambia unampokea Yesu. Sasa kama umempokea Yesu ameondoka. Hukutupokea sisi, ulimpokea Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie kaa na Yesu wako usitusumbue. Ndio maana Yesu akasema kila mmoja anayenifuata atabeba msalaba wake. Mingine ni misalaba yako. Usijitwishe na sisi, na sisi tuna ya kwetu. Na sisi tunapambana nayo ili tufike. Fika mahali uelewe ya kwamba kabisa Mungu amefanya makubwa kwenye maisha yako, lakini ritani yako kwa Mungu wako ni nini? Mkuki? Yale mema yote aliyokufanyia Mungu. Wengine mpaka leo kanisani hawapo, walikuja wagonjwa, walipoombewa wakapona, litani yao hawataki kanisa, hawataki kinachoendelea, wamerudi kwa baa, wamerudi kwenye mambo yao ya kizamani, hawana mpango na kanisa tena. Ndio maana nawaambiaga watu, muujiza wa kwanza ni mtu kukata shauri, kuokoka, kwa sababu huo anapona roho. Hii mingine tunaombea watu miguu ilifanyaje inatembea, ndio anaitumia hiyo hiyo kwenda kutafutia wanawake. Anatumia hiyo hiyo kwenda kwa waganga. Anatumia hiyo hiyo kwenda kufanya maovu. Pona moyo. Moyo wako ukiwa salama, utaisaidia nafsi yako kukaa sawa. Umewalipa mabaya watu mara nyingi sana waliokufanyia vizuri. Ndio maana laana zingine unazitafuta kwa nguvu, kwa sababu waliokutendea mema wewe umewalipa mabaya. Hebu change attitude ulionayo, badilika kuanzia leo. Huenda ujumbe huu ni wa kinabii kwenye maisha yako. Mungu amejua vitu vingi ulivyovifanya ambavyo havistahili, lakini Mungu amenituma niseme na wewe. Mungu ameona nitumie, inawezekana lugha ya ukali, lakini Mungu amenipa lugha ya ukali kulingana na ulivyo. Hii ndio saizi yako, ufanye mabadiliko makubwa. Umenielewa?